Karibu Tuzo Online.
Hayawi hayawi yamekuwa, hatimaye mnyama anaenda kuzindulia jezi kwenye mlima Kilimanjaro. Kwa mara ya kwanza kabisa inatokea jezi za mnyama zinazinduliwa. Roja, ya kwanza umepokeaje taarifa ya mnyama kuzindulia jezi kwenye mlima Kilimanjaro, lakini pia uzi kwa namna ambavyo umeutazama?
Kwanza mimi kwa furaha kubwa zaidi, kwa heshima ambayo Simba wameipata, historia ambayo Simba wanaenda kuiandika haija kutokea katika Afrika nzima na sehemu yote. Mtu ambaye anaenda kuzindua jezi kwenye mlima wa Kilimanjaro. Kwanza, kwa cha pili pia hata kwa nchi yetu itatangazika. Na mimi na imani kuna vitu vingi Simba, sababu Simba ni timu kubwa, timu bora, ni timu ambayo watu inafahamika. Kwenda kuzindua jezi kwenye mlima wa Kilimanjaro haijawahi kutokea. Kwa hiyo ina maana Simba wanaenda kwenda kuandika historia kubwa hapa duniani, mimi sisemi Afrika, duniani, kwa sababu itaenea kila sehemu. Kwa mimi, kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan, na maana hata ili kwake yeye atalifurahia, sababu nchi yake, sababu ndo amiri jeshi mkuu wa nchi yake itatangazika na nchi yake watu wengi wataiona. Kwa mimi, kwa uongozi wangu wa Simba wa kina Mangungu, hongera kwao, wabuni kitu kizuri, kitu ambacho sahihi kwa taifa.
Wakati wanaenda kuzindua jezi kwenye mlima Kilimanjaro, wewe pia umevaa zako Visit Tanzania. Bila shaka msimu huu pia utaenda kuwa na jezi zote za mnyama.
Zote tatu kama wenyewe walivyotangaza hapa. Yaani zote tatu, jezi nzuri, jezi quality, jezi ambazo ziko safi, jezi ambazo hata mtu ukizivaa unaonekana jezi ziko vizuri. Mimi naimani kwa msimu huu Simba ndo watakuwa na jezi nzuri. Hakuna timu yote ya nchi yetu hapa.
Kwani jezi za wenzenu hamjaziona? Afu wao wamezindulia Ikulu ujue.
Malawi bwana, Shesu Ikulu Malawi kule. Wakati mama alikwenda Malawi kwenye ziara na wakaenda huko kwenda kuzindua jezi zao huko. Mimi nasema je, wao hiyo mfumo wa kuzindua ni mfumo wa kizamani. Mimi nasema wana Simba safari hii wamepata jezi nzuri, jezi quality, jezi bora, jezi ambazo hata ukivaa ukienda sehemu unaonekana. Sio mpaka tu unazo mpilani, hata kwenye misiba, kwenye shughuli, kwenye sijui hafla gani au kuna conference fulani ukienda ukizivaa unaonekana. Mimi nasema kwa mimi kwa Sunderland kaleta kitu ambacho watu wengi walikuwa wanakisubiria.
Ukitazama uzi wenu na miaka ya hivi karibuni, wananchi wamekuwa wakiwaonea sana, ikionekana wao wana jezi nzuri zaidi kuliko nyinyi. Msimu huu vipi?
Mimi msimu huu kwa upande wa jezi, msimu huu tumejipanga. Msimu huu kapewa mtu sahihi. Msimu huu ni mtu ambaye kweli mfanyabiashara anajua ni kazi yake. Msimu huu Simba ndo wana jezi nzuri kushinda timu yoyote unajua ya hapa Tanzania. Mimi nakueleza, nakwambia wana Simba wana enjoy na jezi bora, wana Simba wata enjoy quality ya kitu ambacho wanachokipata. Mimi sina shaka na hiyo jezi nzuri, jezi ambazo ziko safi na kila mtu atafurahia swala hilo.
Msemaji lenu Ahmed Ally, siku kadhaa ambazo zimepita, wakati anazungumza kwenye jambo lenu Simba, alizungumza kwamba jezi zenu nyie unaweza ukaziweka hata kwenye mashine ya kufulia siku 7 unaifua, lakini bado ipo ngangali. Wewe ulivyoiona unaonaje? Ni sahihi kwa kile ambacho alikizungumza?
Msemaji kaongea jambo jema, jambo zuri, ni sahihi. Sio tu kuweka kwenye mashine. Wewe unaweza hata ukaieleweka tu. Hata kwenye ndoo yako ya mauti ya mtaani ukaiweka tu, ukaiweka ikae hata mwezi mzima. Afu na itoe kaianike. Wewe iloweke afu kwanza isahau, isuse. Au ikae hata mwezi mzima uone kola yake itakuwa iko safi, kitu kizuri. Hata jezi za wenzetu kaiweke pale asubuhi mpaka jioni, afu jioni kaitoe ione.
Alafu kumbe nyinyi huwaga mnanunua jezi za wenzenu. Nyinyi mmejuaje kama ukichukua jezi za wenzenu inatokea hivi?
Jezi nzuri ukiona unaijua tu. Jezi kwa ukiona unaijua. Ukiona tu jezi unajua hii kweli jezi. Ukiona tu jezi unaifahamu jezi. Jezi za wenzetu ukiangalia hapa pale hamna jezi. She. Mimi tunakaa na watu ambao wana hizo jezi wanazo mtaani kwetu. Kafua tu, kanua jana kafua tumeona sasa hivi ilivyo. Kwa maana ndio maana jezi ya Simba inakuja ni quality. Wewe weka kwenye mashine yote unajua wewe, afu ichukue iangalie, afu angalie umbo lake uko vile vile. Kwa mimi naamini sina shaka na hilo na hilo Simba wamejipanga. Sunderland yuko sahihi. Sunderland ni mtu ambaye anajua biashara. Sunderland kaita kitu quality akija kutokea. Mimi nasema kwa uongozi wa Simba kumpa sasa Sunderland tenda hii Wafanya jambo poa sana.
Wakati wenzenu wao wanaenda kuhitimisha kilele cha siku ya wiki ya mwananchi, nyinyi ndo kwanza mnazindua jezi na mnapata nafasi ya karibu mwezi mzima, wiki tatu za kuweza kuwa na muda wa kununua jezi. Unaona ni kina nani ambao watafunika kuwa na jezi nyingi kwenye siku yao ya kilele, jezi mpya?
Jezi mpya mimi na imani wenzetu ndio wanaanza kesho kutwa. Kesho kutwa wanaanza, kesho wanaanza wao. Sasa tuone sasa. Tutaangalia. Wadau, wapenzi wa soka wataona. Lakini mimi na imani na timu yangu ya Simba. Simba ndio itakwenda kufunika kwa jezi nzuri na jezi bora zaidi.
Lakini wenzenu wamekuwa na vibe sana. Nyie kama kuna kawoga hivi mnako.
Vibe la Simba ni kubwa kushinda mtu mwingine yoyote hapa. Vibe la Simba liko safi zaidi. Mimi kwa hivi, wewe ngoja Simba Day uione. Mimi nakuhakikishia, tulia uone burudani, tulia uone watu watakavyojaa, tulia uone uwanja utakavyojaa na jezi mpya. Kila eneo na watu wako tayari, matawi, umesikia kama leo walivyoongea, watu oda ziko tayari, ule uwanja utang'aa na ule uwanja utameremeta zaidi.
Na wakati wao wanamalizia kilele cha wiki ya mwananchi, wewe pengine kuna kipi ambacho kimefurahisha na unatamani uweze kukiona kwenye wiki ya mwananchi siku ya kilele? Walisema Jonas Mkude kama mnataka kumuona, siku pekee ya kumuona ni wao wakiwa wanafanya tamasha lao. Mnaenda kumuona Jonas Mkude, mwanenu wa nyumbani kabisa, mtoto wenu.
Mimi nasema kwanza hawaelewi falsafa za mpira ukoje. Jonas kalelewa na Simba, Jonas kakulia Simba, Jonas maisha yake kapatia Simba, mpaka wenyewe wamjua kupitia Simba. Ina maana kama wao watamzuia asije kule Simba Day sawa, lakini mimi na imani kama viongozi weledi wa mpira waelewa, Jonas atakuja pale kuja kumwaga. Wakimzuia basi sababu ni sababu, lakini ni mali yao, iko kwao. Lakini kwa mtu wa mpira na mtu anajua mpira, ile swala akilifanya mtaona kama vile umekosea Simba Sports.
Nyinyi mna uwezo wa kumwaga kwa moyo mmoja, amekuja huko tayari kashafaa uzi wa upande wa pili.
Tutamwaga visa sababu ni mtoto wetu, ni mtoto wetu na sisi sisi wenyewe tutampa shangwe zote ambazo yeye anazozihitaji.
Sema kama uzi wa upande wa pili umemkaa hivi anabusu nini?
Siko sehemu nyingine ya kazi nyingine, ana haki ya kufanya hivyo. Kwa hiyo sisi tunasema kwa sababu yeye mwenyewe anajua Simba ndio timu ambayo imemlea. Sababu kwa kweli lazima abusu, lazima afanye kwa sababu kutokana na mataka ya kazi yake. Kwa sisi kwa wana Simba viongozi kama wako makini, hiyo siku watamruhusu aje Simba Day. Kama wasipomruhusu basi tuachie wenyewe.
Wanasema zile kwa sababu ni jezi kali ndio maana hata akivaa anaonekana kama ameng'aa hivi.
Jezi malonya yale. Kwanza yeye mwenyewe kavaa tani hazijamtoa. Haya bwana, ngoja tuone nani mwenye uzi mkali. Siku hazigandi tutaona hapa.
Oh, kwa hiyo ulivyoona uzi wenu na ulivyoona upande wa pili unasema Mkude hajapendeza.
Sisi angevaa uzo wa msimu Mkude angeng'aa, nani angependeza. Msimu huu Simba wana uzi mkali, wana uzi uko vizuri, uzi ambao quality hata mimi angevaa angeenjoy.
Oh, kesho tutarajie kuanza kuona ukiwa na uzi mpya.
Kama kawaida kesho tu. Kesho nitafuta kesho tuona mwilini na jezi mpya imekaa mahali pake.
Mimi nikutakie kila la heri.
Shukrani sana.